Waje mpenzi mtazamaji wa AC Company TV na kusalimu hapo ulipo. Mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili wa kamera wamesimama njemba tatu kabisa, mtu tatu wamesimama huko pamoja na Nicole Bora na Sadli Pro pamoja naye Pasco. Mambo ni bomba kabisa, mambo ni konki. Tupo hapa, nipo hapa katika kipindi mgeni wa siku. Leo ni siku nyingine tena bana, kama unavyoona tupo AC Company TV ambayo ni chaguo la wengi, kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Eh bana, mimi nahitaji kwanza kunywa maji kabla ya kuendelea yani.
Dada African Shop, shop la kisasa. Unahitaji kupata chakula chenye ladha ya Afrika, bidhaa ya aina yoyote kutoka Afrika. Karibu kwenye Dada African Shop. Usijiulize mengi, mzigo utakukuta popote ulipo kupitia huduma yetu ya online. Waliopo Europe, Amerika, Asia na Oceania, Dada African Shop ipo kwa ajili yenu. Jipatie chakula chochote kutoka Afrika, mavazi ya aina yoyote kutoka Afrika, Superwax, Bubu Bazin, Bubu VIP, Grand Super, Waxi Hollandais, gauni za Simple, mafuta kupaka mwilini na meshi aina zote. Karibu upate vitu vizuri. Dada African Shop inapatikana Sweden, Stockholm, Metro Skarpnäck. Wasiliana na Dada African Shop kwa kuanza na alama ya kujumulisha 467607304330. Karibu upate huduma ya saluni wewe unayepatikana Sweden.
Na kama kawaida yangu nilikwambia kwamba katika mgeni wa siku waga na kawaida ya kualika mtu mmoja ili kwamba tuweze kuongea mawili matatu manne hadi 10 kwa ajili ya kitu fulani ambacho kinasumbua au kitu ambacho kina trend kabisa. Na siku ya leo nimefanya mwaliko rasmi kwa Ramakelly ambaye nipo naye hapa, Mr. Midevu kama unavyomuona. Eh bana, inakuaje?
Salama sana ndugu yangu,
Karibu sana AC Company.
nashukuru na naridhia kuwa hapa.
Vipi, unaionaje mazingira?
Mazingira ni mazuri.
Mazuri ya.
Ni vitu ambavyo hapa kwetu huwa hatuna mambo kama haya.
Yeah.
Hakika nimefurahi kwa mazingira ya TV AC Company.
Naam, siku ya leo niliamua kuweza kukualika ili kwamba tuweze kuongelea mambo fulani hivi, lakini nitaanza na kutaka kujua Ramakelly ni nani kwani?
Yes, Ramakelly ni kijana kama vijana wengine, kijana ambaye anajitafuta, ni kronika wa moja ya vipindi vya sanaa hapa kwetu nyumbani Uvira. Pia ni promoter wa sanaa, ni mtu ambaye anapambana day after day kusukuma sanaa yetu mbele, yaani sanaa kwa ujumla, sio mziki tu, comedy, uchoraji pamoja na mambo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo Ramakelly ni mtu ambaye anapambana, ana fight day after day kuona kwamba sanaa siku moja anafika sehemu fulani.
Umeshawahi kushika bunduki?
Bunduki no, haijawahi kufikia.
Sasa unapambana na ngumi au unapambana na nini?
Kupambana kuna zidiana.
Yeah.
Kuna wale ambao wanapambana kwa nguvu za kichawi, kuna wale ambao wanapambana kwa bunduki, na kuna sisi ambao tunapambana kwa hali na mali. Tunaweza tukatumia pesa zetu, tunaweza tukatumia hali yetu ambayo tunayo ya udhaifu kupambana ili kufikisha mziki sehemu fulani.
Na ukiangalia Ramakelly, wewe bado ni kijana. Nikikuangalia na kukadiria takriban una miaka kama sio 36 hivi, itakuwa imepungua zaidi ya hapo.
Umechezea hapo hapo. Kuna kitu ambacho sipendagi kuficha watu ni miaka yangu.
Yeah.
Hiyo sitakagi hata kuficha. Mimi na miaka 27. Yaani ulichezea mle mle kabisa.
Hey, jamani. Sio 37, 27.
27.
Jamani, hili swala ni jipya sana. Hapa tuna kazi hapa. Yaani hapa tunaongea na young promoter.
Yes.
Ramakelly, inakuwaje wewe kama kijana ambaye bado unachipuka unakuwa promoter wa sanaa?
Yes, chanzo cha kujikuta promota wa sanaa ilikuwa kwanza ni mapenzi ambayo nilikuwa nayo kwenye mziki.
Yeah.
Kabla ya kuja kuwa promota, nilianza kuwa msanii. Nilianza kuimba kuanzia mwaka 2016 hivi nafikiri ndo nilianza kuimba. Nilikuwa nafanya profane music.
Na una nyimbo ambazo umetoa?
Nina nyimbo ziko YouTube, ukiingia Ramakelly RK Atakutana na nyimbo zangu ambazo niliwahi kuimba. Nimeshirikiana na wasanii hata wa hapa kwetu nyumbani.
Yeah.
Kuna ngoma moja ambayo niliwahi kufanya na Cash B, nikamshirikisha pia Jaro Business.
Yeah.
Nina ngoma ambayo inaitwa Noma. After hapo nikaenda university, nilisoma miaka 3 Burundi. Nilipomaliza nikarudi. Niliporudi nikaja na style nyingine, nikaachana na Profan moja kwa moja nikaanza kufanya gospel.
Wow.
Nikafanya gospel kwa gospel kwa sasa hivi nina miziki mitatu. Niliporudi nilifanya mziki mmoja, kisha huo mziki mmoja ikanibidi niachane na mambo ya music. Sio kuachana kabisa kabisa, no. Yani kule kujiweka tena sana kwamba mimi ni msanii nikapunguza, kwa sababu nilikuwa nimeshapata nafasi ya kuwa promoter kwenye moja ya maredio hapa kwetu nyumbani, redio RNDT.
Lakini pamoja na hiyo unaweza ukawa msanii na ukawa promoter pia.
Inawezekana, lakini kwenda na vitu vyote viwili ni vigumu, kwa sababu ukizamiria kuwa msanii zaidi, kuna kule kuegamia sehemu fulani ambako utakuwa nayo.
Yeah.
Utakuwa kila siku una fight kwa sababu ya nini? Uje ujipromote wewe mwenyewe. Kwa hiyo inabidi sehemu fulani kuwe na kule kupunguzika kwa percent. Ndio kitu ambacho mimi nilifanya. Nilipunguza percent kwenye usanii wangu, nikachukua percent nyingi nikaweka kwenye kusapoti ndugu zangu ambao ni wasanii.
Kwenye promotion.
Na ndio kitu ambacho nafanya mpaka sasa hivi. Haikatazi mimi kuingia studio na kufanya ngoma, kuiposti, ni kitu ambacho ninafanya. Na hivi karibuni nafikiri kuna ngoma fulani ambayo nitaiachia kutoka kwangu, lakini sitaki tena nipatie usanii wangu nguvu.
Wow.
Kitu ambacho nakipatia nguvu sasa hivi ni kupromoti wenzangu wasanii.
Eh bana, tupo na Ramakelly hapa ambaye umemsikia ametoa historia yake, wapi ametoka hadi kufikia hapa.
Yes.
Mimi kuna kitu ambacho kimeniinterest hapo. Ramakelly, imekuwaje ukatoka kwenye profane ukaingia kwenye gospel?
Kwenye Profan nilitoka ni baada ya kuona mambo ambayo nilikuwa nikipitia. Ilifikia muda wenzangu wasanii wakaanza kunishawishi kwamba tuchukue mitishamba. Nafikiri unajua mitishamba kwa sababu ya kuiti, kwa sababu ya nini. Afu maisha yangu kwenye Profans yalikuwa ni maisha mengine. Yaani nilikuwa mtu ambaye nilikuwa ninapendekeza relax zaidi kuliko kufocus kwenye maisha.
Yeah.
Nilipokuja kuanza kutoa mguu moja kwa moja nikapata nafasi ya kubatizwa. Kisha kubatizwa nikasema nikiendelea nafanya Profan itakuwa ni kama nachanga vitu viwili ambavyo haviendani.
Unatumikia mabwana wawili yani.
Yes, kwa hiyo ikabidi moja kwa moja nibadili hata style ya kuimba, nikaanza kuimba gospel. Lakini kuna kitu ambacho nilibaki nacho ni style yangu.
Lakini pamoja na hiyo kuimba profane sio kwamba wewe ni mpagani.
Sio kwamba ni mpagani, lakini Profan ina gharama yake.
Yeah.
Ina gharama yake, maana uwezi ukawa mwimbaji kila siku afu unataka ubaki stage ile ile ambayo ulikuwa jana.
Yeah.
Kuna siku utaingiliwa na chachu ya kusema no, mimi nataka nipige hatua fulani.
Nipige hatua. Yaani nitoke first level nifike third level, second level, mambo kama nayo.
Na kwenye kuingiliwa na hiyo chachu, yes, kwenye kuingiliwa na hiyo chachu ndo mambo yanaanzaga kuharibika. Yes, kwenye Profan nakumbuka wakati wa zamani tulikuwa tunafanya tour. Nakumbuka niliwahi kufanya tour moja, kuna manaja moja aliwahi kutuchukua hapa, akatutoa Uvira akatubeba mpaka maeneo ya Makobola. Tulifanya siku mbili, tulifanya show pamoja na ndugu zetu ambao ni
Yeah.
Sadi Baba, Shebizedoni pamoja na Igete Chala.
Yeah.
Na mimi nilikuwa miongoni mwa wasanii ambao walichukuliwa huko. Kuna mambo ambayo tulikuwa tunafanya ambayo ukiangalia mwenyewe unasema huu ni unyama. Lakini tulikuwa tunasukumwa na ile akili ya Profa.
Ya profane.
Sisi ni wasanii zaidi.
Kwa hiyo mnaweza mkafanya chochote kile ambacho kinajileta mbele yenu.
Yeah. Unaona hiyo bwana. Kwa hiyo nikasema kufanya gospel itakuwa ni kitu kimoja ambacho nitajiwekea mimi mwenyewe kama limit kwamba naweza nikafanya yote, lakini mwisho wa siku nakuja kukumbuka bwana, mimi ni mwimbaji wa Bwana. Hii stage haibidi mimi niitambuke hapa. Kwa hiyo inabidi nijirudishe. Ndio kitu ambacho naishi nacho mpaka leo hii, na nashukuru kwamba kuona watu walinipokea na wakanielewa kwa staili yangu.
Amen.
Yes, kuna kitu nilikuwa ninasema kwamba hata kama niliacha kufanya profane nikaja kufanya gospel, nimebaki na staili yangu ile ile.
Style ipi hiyo?
Message ndo imebadilika. Biti ambazo nilikuwa nikitumia kwenye profane ndo zile biti ambazo natumia kwenye gospel, lakini ujumbe unabadilika.
Yeah.
Nilipokuja nikapata nafasi kwenye redio RNDT, nilitoa kibao ambacho kinaitwa Mtangazaji. Kipo YouTube. Unaweza ukaingia YouTube ukaangalia, unaandika Mtangazaji by Ramakeli RK, moja kwa moja utakuwa unapata kile kibao.
Sasa hilo bando nilitoa wapi la kuingia YouTube?
Unaona bwana?
Wacha wewe.
Kwa hiyo hiyo ni ya mapiano, ukisikiliza amapiano ya gospel.
Du! Gospel ama pia.
Yaani staili yangu ni ile ile, lakini kuna ujumbe ambao nimebadilisha kwa sababu mimi na usanii sijui kama naweza nikauacha.
I say Ramakeli wewe. Eh bana, tupo hapa AC Company TV, tupo na Ramakeli katika kipindi Mgeni wa Siku yani.
Yes.
Eh bana, nikukumbushe kwamba AC Company TV tunafanya promotion ya vitu mbalimbali, tunafanya promotion ya migahawa, tunafanya promotion pia hata ya nyimbo zako ambazo umezitoa, umeziimba ili kwamba ziweze kuwafikia watu wengine, tunafanya promotion hiyo. Pamoja na hiyo, tunafanya promotion ya biashara mbalimbali, biashara za nguo, biashara sijui ya viatu na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nitakuomba uweze kutangaza biashara yako na AC Company TV, hautawahi kujutia. Tupo naye hapa Ramakeli katika kipindi chetu Mgeni wa Siku. Ramakeli, twende kwanza kwenye hili pia.
Yes.
Kuna sehemu ambapo niliona panaandikwa PCK Entertainment.
Yes.
Baada ya hapo kuna mtu akaniambia kwamba PCK Entertainment ni kitu ambacho kwa sasa Ramakeli anakimiliki hapa Uvira.
Yeah.
Kikanipa hamasa kubwa ya kutaka kujua imekuwaje Ramakeli na PCK Entertainment.
Yes, PCK Entertainment imekuja kisha kuandaa PCK Award. PCK ni kampuni ya burudani ambayo sasa hivi inamilikiwa na kijana wa hapa kwetu Uvira ambaye yuko nchi za nje, na kijana yule siku za nyuma kulikuwa kuna tuhuma za kusema kwamba anatokana wasanii wa Uvira, ni kwamba anadharau sanaa kwa ujumla ya Uvira.
Yeah. Yeah.
Sisi kama watangazaji, nilikuwa kwenye kipindi hapo Sanaa Nyumbani, ikabidi nimvutie waya, nimpigie simu moja kwa moja nimsikilize, maana kulikuwa kuna wasanii ambao walikuwa wanamtuhumia kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye sijui nisemeje hapo, kama ni mwizi, kama ni nini, ni mzurumati, mambo kama yale, unasikia.
Yeah. Yani kibaka yani hivyo yani.
Kwa hiyo kwa kutaka kujua ukweli nikampigia huyu bwana simu moja kwa moja nijue ni yapi ambayo anayo ya kuongea.
Yeah.
Mimi kama mtangazaji siwezi nikasikia upande mmoja tu, inabidi nivute waya nijue upande huu nao unaongeaje.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kuvuta waya ndo mambo yote yakaanzia hapo. Bwana alifunguka mengi, akasema no, mimi Uvira sikuwatukana, watu walinielewa vibaya, sikuwa na lengo la kutukana mtu, nilikuwa nataka mambo mengine niyaweke sawa. Kwa hiyo hapo ndo watu wakaja kunielewa vibaya. Kwa hiyo mimi kama vile msamaha watu wa Uvira na wa promise kwamba nitaandaa awadi ambayo nitakuja kuwapatia angalau kitu fulani kama vile symbol ambayo wanaweza wakaonesha kesho au kesho yake kwamba waliwahi kufanya sanaa na kitu hichi ndo walipata kutoka sanaa.
Yeah. Yeah.
PCK Award ikazalika moja kwa moja, akasema na nyinyi watangazaji ambao sasa hivi mko mnanioji, nyinyi ndo mtasimamia PCK Award.
Yeah. Du?
Hapo ndo ilikuwa mwanzo wa kuzalika.
Hebu subiri kwanza.
Yes.
PCK maana yake nini?
Yes. PCK ni penda cha kwetu kwanza. P ni penda, C kwanza, P ni penda, C cha kwetu, na ile K ya mwisho ndo kwanza.
Kwanza.
Yaani penda cha kwetu kwanza, PCK.
Wow. Yeah.
Yes.
Hapo sasa ndo imeeleweka, sababu kuna watu wengi ambao walikuwa wanasoma soma PCK lakini hawaelewi PCK maana yake nini.
Aha. Yeah.
Yeah.
Nafikiri hapo washaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndo ilizalika, kisha kuandaa PCK Award ambayo alituchagua sisi watangazaji wa kipindi Sanaa Nyumbani kwamba ndo tutaisimamia.
Tukaanza moja kwa moja mitikasi ya kutafuta trophy, kutafuta mambo mengine, kuongea na serikali. Kisha hapo akaja kusema, bwana, inaweza ikawa vizuri tusiishie hapa. Mlikuwa kamati ya maandalizi ya awadi. Sasa hivi mimi nataka muwe ni kampuni ya burudani.
Entertainment.
Yaani tukatoka kwenye kamati ya maandalizi ya awadi tukaja kwenye kampuni ya burudani, tukawa PCK Entertainment.
Yeah.
Penda cha kwetu kwanza Entertainment.
Hapo imesomeka.
Ndo hapo tukafikia sasa moja kwa moja, ikabidi tuje na project nyipya ambazo zitakuwa kwenye hiyo PCK Entertainment. Na moja ya project ambayo tulianza kwa kuizindua ni PCK Festival ambayo tutakuja kuiongelea, nafikiri kutakuwa na huo muda.
Hapo hapo.
Yes.
Na ni hapo ndo nataka tuweze kufikia ili kwamba tuweze kuendelea vizuri.
Yes.
Hivi karibuni tariki 14 Februari, ulimwenguni mzima watu wanasherehekea sikukuu ya wapendanao.
Yeah. Yes.
Na PCK Entertainment waliamua kuchukua hiyo siku ili kwamba waweze kuitumia kwa ajili ya PCK Festival.
Yes.
Ile swala limekaaje mpaka mchukue hiyo siku?
Kwanza tunaitwa Penda cha kwetu kwanza.
Yeah.
Kwenye PCK kuna neno upendo.
Good.
Tukaangalia tarehe 14 ni siku ya wapendanao, siku ambayo inaashiria upendo. Tukasema hii inaweza kawa tarehe nzuri ambayo itakuja kutuzindua sisi kama PCK Entertainment.
Wow.
Na kwa sababu ya kusapoti vipaji vya nyumbani, kuvionyesha kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika kama hakuna upendo.
Of course.
Upendo ndo kitu ambacho kinabidi kiwe baina yetu, ndo kitu ambacho kinabidi kituunge. Kwa upendo yote yanawezekana.
Yeah.
Asante.
Na kuna baadhi ya maneno ambayo yanasemekana kwamba PCK ni kikao cha chef de quartier. Hilo neno nimelisikia mtaani, nimelisikia hata kwenye mitandao, nimelisoma kwenye mitandao. Hivi vijembe vinatokana na nini haswa?
Uvira nafikiri tuna tabia yetu ambayo ishaga baki akilini mwetu.
Yeah.
Uvira hata tupate malaika aje atusaidie, aje atupromoti, bado tu tutamkejeli. Kwa hiyo Uvira na kuaga na kawaida ya kuambia kwamba inaweza ikafika siku Yesu akarudi na tunamkejeli tu.
Na tutajua kwamba ni yeye amekuja, lakini tunamkejeli.
Tunamkejeli. Ye mwenyewe alishasema nitakuja kama mwizi.
Huo wizi huo.
Kwa nini isiwe mtu ambaye sasa hivi tunamkejeli? Mwanzo walianza kwa kumkejeli kwamba ni mwizi.
Yeah.
Kisha hapo inakuwa kwamba ni vikao sijui nini. Jamani, tuache hizi tabia.
Kwa hiyo Ramakelly, kama nikikuelewa vizuri nataka kusema kwamba PCK ni Yesu.
Yes. Yesu wa mziki wa Uvira.
Oh.
Sikusema Yesu ambaye ni baba wa imani. No, no, tusiende huko.
Jamani, Ramakelly huyu.
Ni muokozi wa sanaa ya Uvira.
Ramakelly ana mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tujue, lakini tusiende mbali bana.
Yes.
Unajua koo limekauka, alafu inabidi tunywe maji. Bana, naomba maji kwanza hapo kidogo ninywe.
Dada African Shop, shop la kisasa. Unahitaji kupata chakula chenye ladha ya Afrika, bidhaa ya aina yoyote kutoka Afrika. Karibu kwenye Dada African Shop. Usijiulize mengi, mzigo utakukuta popote ulipo kupitia huduma yetu ya online. Waliopo Europe, Amerika, Asia na Oceania, Dada African Shop ipo kwa ajili yenu. Jipatie chakula chochote kutoka Afrika, mavazi ya aina yoyote kutoka Afrika, Superwax, Bubu Bazin, Bubu VIP, Grand Super, Waxi Hollandais, gauni za simple, mafuta kupaka mwilini na meshi aina zote. Karibu upate vitu vizuri. Dada African Shop inapatikana Sweden, Stockholm, Metro Skarpnäck. Wasiliana na Dada African Shop kwa kuanza na alama ya kujumulisha 4676073043 0. Karibu upate huduma ya saluni wewe unayepatikana Sweden.
Eh bana, nimeshakunywa maji afu hapa nahisi kama koo limepoa kabisa. Nipo na Ramakeli hapa ambaye amesema kwamba PCK ni mwokozi wa mziki wa Uvira. Da, lakini katika PCK Festival ambayo itakuwa tarehe 14 mwezi Februari kwa mwaka huu, siku ya wapendanao.
Yes. Yes.
Hivi sijui nitaenda na mpenzi wangu, sijui nani. Ila nikukumbushe tu kwamba mwaka huu ikiwezekana, Mungu akisaidia, nitachukua jiko.
Wow.
Yeah.
Itakuwa ni kitu kizuri. Kitu kizuri ambacho mwaka huu toka Januari ianze mpaka sasa hivi nilikuwa sijawahi kukisikia.
Yeah, hivi sasa ndo usikie imekuwa breaking news kwako. Naam, katika PCK Festival mmealika watu wengi sana, pamoja na mimi nimealikwa, Mheshimiwa Abema Charles amealikwa pale, na ambapo filamu yake itaweza kuwa projected, filamu Negative Mind.
Okay. Yeah. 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 Yes.
Sijui kwa nini mmeamua kuchagua tu hiyo filamu ya Negative Mind kuliko kuchukua zingine.
Yes, nilisema kwamba PCK ni mwokozi wa sanaa kwa ujumla na sio mziki tu.
Yeah.
Kwa kuwa mwokozi wa sanaa inabidi aigamie kila engo, asiwe anaigamia tu kwenye mziki. Kwa hiyo kwenye kufikiria kwamba tunaweza tukainua sanaa yetu, moja kwa moja tulifikiria pia upande wa filamu. Na tuliangalia filamu tukasema inaweza ikawa vizuri kwa sababu tuliomba kwanza nafasi kutoka AC Company kwa kiongozi Abema Charles, na tukashukuru Mungu akatupatia hiyo nafasi.
Yeah.
Kwa nini tulimchagua yeye? Ni kwa sababu siku za nyuma huyu bwana alitutambulisha Uvira nje na ndani.
Yeah.
Filamu yake ukumbuke kwamba ni filamu ambayo ilichukuliwa kwenye moja ya festival nchini Senegal.
Yeah.
Hata kama iliahirishwa, lakini bado kuna lile tumaini kwamba hii festival siku ambayo itafanyika, basi filamu hiyo itawahi kutupresent huko.
Yeah.
Filamu hiyo pia ikachukua nafasi ya kwenda kututambulisha nchini Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja tukasema hii inaweza ikawa ni nafasi, na pia kuna tuhuma ambazo tulikutanana nazo mitandaoni pamoja na mitaani kwamba filamu hii inashamiri sana mitandaoni.
Yeah.
Watu wanaona cover nyingi, lakini ni wachache ambao washagapata nafasi ya kuiona. Ukumbuke kwamba nyumbani kwetu Uvira bado tuna tatizo la mitandao.
Yeah. Sio tu Uvira, ni Kongo nzima yani.
Mitandao bado hari sana. Unasikia hiyo mitandao bado ina bei. Unasikia kupata bando ni kitu ambacho ni kigumu kwa wengine.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema hii itakuwa ni nafasi kubwa ambayo tunaweza tukawapatia watu wa Uvira filamu ambayo waliipigia kura, filamu ambayo waliona ikizagaa mitandaoni, itakuwa ni nafasi kubwa kwao kwenda kuiona kwa mara ya kwanza. Tukamwomba nafasi na tukashukuru, hakuleta utata wowote, akatukubalia na akasema kwamba itakuwa ni nafasi kubwa watu wa Uvira ambao waliipigia kura hii filamu wakaione sasa.
Live.
Ndio maana tumeichukua filamu ya Negative Mind short film. Pia kuna kakigezo kengine, ukumbuke kwamba hii ni filamu fupi.
Yeah.
Nyumbani kwetu tushagazoea filamu mpaka saa 1, saa 1:30, masaa 2, vitu kama vile.
Masaa mawili, yani vihindi vile.
Lakini ni filamu ambayo ikizidi ni dakika 4. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi pia kwa kule kucheza na muda.
Yeah.
Filamu yenyewe inaweza ikachukua dakika 4. Anapewa mic Abema Charles, ana explain mambo ambayo alicheza humo, kiini cha kucheza filamu hiyo, filamu ilikuwa inaongelea nini.
Yeah.
Haiwezi ikachukua kama dakika 10. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya kigezo ambacho tumetumia.
Eh bana Ramakeli, mtandaoni kumechafuka kwa sasa.
Yes. Tena sana.
Mtandaoni kumechafuka, yani wasanii wengi hususan wale ambao wanajiona wasanii wakubwa wakubwa, wengi wanasema kwamba hawezi wakaja kwenye PCK Festival kwa sababu ni kikao cha nyumba kumi yani. Vipi hili swala, wewe kama msimamizi wa PCK, wewe kama kati ya wale wamoja ambao wanasimamia PCK Entertainment hapa jijini Uvira, hili swala wewe kama wewe unaizungumziaje? Kwa maana hizi ni skendo ambazo zinaweza karibu hata utu wako na PCK kwa ujumla.
Yeah, kila mtu ana nafasi ya kuongea kitu ambacho anajisikia, na nilikuambia kwamba Uvira kupata bando sio kitu rahisi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anapopata bando yake MB huwa ana uhuru wowote wa kuingia Facebook, kuingia sijui Instagram na kuandika mambo ambayo anayataka mwenyewe.
Yeah. Na siku hizi Facebook kwenye Orange ni free.
Na tukatazi na kuna wale ambao wanajiita wasanii wakubwa wanatumia hiyo mode gratuit, Tunawaona na tunasoma mambo yao. Kwanza mimi kama promoter pia mtangazaji, acha nichukue nafasi hii kuambia watu kwamba Uvira, mimi msanii mkubwa ambaye namtambua ni mmoja tu.
Yupi? Hebu tueleze. Hebu angalia micro, angalia kamera na uweze kutamka jina la huyo msanii.
Msanii mkubwa ambaye mimi namtambua ni Gansolizo. Gansolizo ndo msanii mkubwa ambaye Ramakelly namtambua.
Hebu subiri kwanza. Huyu jamaa anataka kuleta bifu sasa. Ramakelly unataka kuleta bifu. Sababu ukisema kwamba Gansolizo kwa sasa ndo msanii mkubwa Uvira, hivyo nafikiri mimi wa rika hili kabisa nitakuelewa.
Utanielewa kwa sababu kuna mambo ambayo nitakuja kuongeza kisha kusema kwamba Gansolizo ndo msanii mkubwa.
Ukubwa wake ni upi?
Kwangu mimi ukubwa sio kufanya maiti, ukubwa sio kuenda sijui nchini Tanzania kufanya kolabo. Ukubwa ni kuzaa, ukubwa ni kufikiria future ya mziki wa Uvira.
Yeah.
Gansolizo ni mmoja kati ya watu ambao alifikiria future ya mziki wa Uvira na akaitengeneza na akaja kuzaa kitu ambacho au mtu ambaye sasa hivi watu washaanza kumuita mkubwa na wakati hana ukubwa wowote.
Amezaa nani? Amezaa nani?
Gansolizo amemzaa Brisex Briana.
Yeah.
Brisex Briana sasa hivi kinyumbani nyumbani naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatajwa kwamba ni wakubwa.
Na wanawakilisha kweli.
Unaona hiyo bwana? Na huu ni uzao kutoka kwa Gansolizo. Hebu niambie mtangazaji, tofauti na Gansolizo ni msanii mwingine gani ambaye ameshagawahi kumzaa msanii na msanii akaita?
Unajua hapa tupo kwenye kipindi cha kipaji changu. Laiti kama tungelikuwa kwenye hicho kipindi ningeweza pia kuwataja wasanii wote ambao waliweza kuwazaa watu wengine. Lakini Ramakelly,
Yes.
hao wasanii ambao wanaleta skendo kama na hizo, hao wasanii ambao wanataka kuharibu jina na kutaka kuharibu mudi ya watu ambao wanafikiria sana PCK Entertainment, tuwaambie nini?
Kwanza waweze wakaiharibu. Hawawezi hata kwa dakika moja kuharibu. Fikra za watu ziko kwenye maendeleo ya sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo sifikiri kwamba kunaweza kukaja mtu akajaribu kuharibu fikra za watu na wakati watu washaona manufaa ya kuwa na PCK Entertainment. Tukiangalia mwaka jana, tofauti na PCK Award, hakuna event nyingine yoyote kubwa ambayo iliandaliwa.
Are you sure?
Na kuambia hakuna event nyingine yoyote ambayo iliandaliwa kubwa. Naongelea kwa ukubwa. Event zilikuwa nyingi, lakini kwa ukubwa PCK Award ndo event moja ambayo ilikuja kuandaliwa kubwa.
Lakini Bao Award nayo si ndo Coupe du Monde hiyo?
Ilikuwa mwaka jana.
I hope.
Sifikiri kwamba ilikuwa mwaka jana. Sifikiri hata.
Sababu unajua mtandaoni kuna vitu vingi sana.
Yes.
Mtandaoni kuna vitu vingi si ambao tu waga tuna peruzi peruzi kule tunakutana na maneno mengi sana. Utakuta mtu fulani, mimi ni msanii.
Yeah.
Nataka nimharibie Ramakelly sababu naye ni msanii. Na natafuta kiki ili kwamba mimi pia niinuke. Sababu wale mafans wa Ramakelly wakiniona mimi nafanya hivi, watanijia juu.
Yeah.
Watakuja na vijembe ili kwamba waweze kunitibua. Afu hapo na mimi napata jina. Ah, kumbe yule ndo mtu ambaye anapingana na Ramakelly. Unaona vitu kama hivyo. Lakini nikuulize swali moja ambalo lipo masikioni mwa watu.
Yes.
Habari zinasemekana na tayari maposti zimeshatolewa eti kwamba msanii kutoka Tanzania Stamina atakuwa kwenye PCK Festival pamoja na Mr. Champagne mume wa Kajala, wote watakuwepo pale. Sijui haya mambo mnatuandaaje kuwapokea watu kama na hao?
Yes, ni kwa lengo tu la kusapoti vijana wetu, maana Stamina anapokuja au Mr.
Yeah.
Champagne anapokuja kutakuwa na kule kufuatiliwa.
Yeah.
Mashabiki zao watataka wajue kwamba Wasanii wetu wamekwenda wapi? Na hapo kwenye kuwatafuta ndo watakuja kukutanana na vile vizazi vipya, vizazi vya nguvu ambavyo sisi tulichukua kwenye kuwasindikiza hawa jamaa. Ukumbuke kwamba ni watu ambao wana fan base kubwa.
Yeah.
Ni aswa Stamina ni mtu ambaye aishafanya miaka mingi kwenye game, ni legend.
Yes.
Kwa hiyo wasanii wetu watakuwa na nafasi ya kupata ile experience kutoka kwake, kwa sababu ni mtu ambaye ameshagawia kwenye game. Watu wa Uvira wajiandae vizuri, wajiandae vizuri.
Yeah.
Huu bwana ni msanii mkubwa na inabidi tuje tumpokee kwa wingi, na hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza tukaja kumpokea, ni kwenye ukumbi wa Papa Kizenga tarehe 14 mwezi huu mwaka huu tunao.
Tuvalieje siku hiyo, tuvaeje?
Kama kawaida, siku ya wapendanao ni siku ambayo kuna ile sare ambayo ni special ya siku, ni red and black, rouge noir kwa wale ambao wanaelewa Kifaransa, ndo vazi ambalo ni special kwa siku hii.
Yeah. Yeah.
Lakini haikatazi kwamba wewe hauna mpenzi uje unatupia vazi lako ambalo unajisikia, haikatazi. Hata kama una mpenzi unaweza ukaja unavaa vazi lako ambalo unataka, lakini inaweza ikawa vizuri sisi wote tukiwa kwa lile vazi special ambalo ni la siku ya PCK Award, PCK Festival, siku ya wapendanao.
Fair. Mimi naomba tungeita PCK Valentine's Day sababu imeenda huko.
Hiyo nayo ni nzuri, lakini tulitumia PCK Festival kwa sababu tukija kuweka PCK Valentine Day, Valentine Day ni siku ya wapendanao.
Yeah.
Kwenye PCK huku kuna penda, kuna upendo, yani itakuwa ni upendo upendo.
Kuna kupenda pia.
Tukasema ni vizuri tuweke Upendo Festival,
Yeah.
hiyo ikaenda hivyo.
Vizuri sana. Na vipi kiingilio ni vipi kwenye huo ukumbi wa Kizenga?
Kiingilio ni kama bure, kiingilio ni 5,000, nafasi simple ambayo unaweza ukapata kiti chako ukakaa na ukaona event vizuri. Lakini kuna hiyo nafasi ya waheshimiwa, nafasi ya heshima, hiyo ni dala 10, $10.
Yeah. Du?
Hiyo nafasi kuna zile service ambazo utapewa, kuna vinywaji viwili ambavyo utapewa kwa ukimaliza kutoa hiyo dala 10 yako, kuna nafasi ambayo utapata.
Kwa raha zako yani.
Kwanza ni nafasi ambayo sio ya kawaida, nafasi ambapo ukikaa wewe mwenyewe unasikia kaupepo.
Yeah.
After kuna vile vinywaji ambavyo watakuletea hapo.
Vinywaji vinakuja pale.
Yes,
Yani kwa kile ambacho utapenda wewe.
kinywaji ambacho utapenda.
Sasa mimi nikipenda champagne.
Champagne. Kwanza kitu ambacho inabidi kiwe akilini mwa watu ni kule kujitizama kwa undani.
Yeah.
Wafaransa wanasemaga jugement de soi, wengine wanasema conscience. Ushatoa dala 10 uombe champagne. Champagne yenyewe ni zaidi ya dala 10.
Si ndo hapo sasa?
Unaona hiyo bwana. Kwa hiyo tunataka tutumike na watu ambao ni wakubwa, watu ambao wanauelewa ndani yao.
Watu ambao wana
Pia kitu kingine ambacho ningeomba niwakumbushe kwamba PCK Festival itafanyika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu tunao, le 14 février 2024, itakuwa ni siku ya wapendanao.
Yeah.
Kwa hiyo please waje kwa wingi. Na kuna kitu ambacho nitaka niwaambie kwamba hii ni kama exercise ambayo tumepewa kutoka kwa mmiliki wa PCK Entertainment. Kwa hiyo alituambia kwamba ikiwa mwitikio utakuwa, ikiwa watu watakuja kwa wingi kwenye PCK Festival, kwa hiyo tutakuwa na nafasi hii. Ni kwa mara ya kwanza naiongea AC Company TV, tutakuwa na nafasi ya kumleta Zuchu hapa Uvira.
Woo!
Na event itafanyika kwenye uwanja wa Umoja, Stade de l'Unité. Kwa hiyo hii exercise ni kitu ambacho nataka tukikamilisha. Najua kwa pamoja tunaweza, maana Uvira bado tuna nguvu.
Yeah.
Asante.
Naam, tumefika mwisho wa kipindi. Mgeni wa siku alikuwa na Miraja Le Prince na mgeni wetu wa siku alikuwa ni Ramakelly ambaye tulikuwa naye, ambaye ni promoter pia ni mtangazaji kwenye RNDT, na tupo naye hapa.
PCK Entertainment, ambapo alikwenda kutuambia kuhusu PCK Festival ambayo itakuwa tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2024, huu mwezi mwaka tulio nao ambao ni wazama sasa za Fatshi Beton. Tupo hapa naye Fatshi Beton ambaye ni rais wetu tunayempenda na aliweza kutuahidi vitu vingi sana. Naam, tumefika mwisho. Ulikuwa nami ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith and Tomorrow Incorporated. Kumbuka kwamba tutakapofanikisha hili, Zuchu anakuja kwa ajili yetu. Kwa hiyo nguvu zako, nguvu zangu zitumike ili kwamba tuweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Pamoja tutasonga mbele. Tukutane katika kipindi kinachofuata hapo baadaye. Bye bye.